Sisi tunaingia tena katika jumba letu la maajabu, na mliona tulikwenda mule, tumekaa. Kwa hiyo tupo tayari kulipa hela ndani ya masaa 3, pesa yoyote utakayohitaji bodi ya ligi tutalipa ndani ya masaa 3 tu. Faini tunayo ipo mifukoni, tunasubiria kauli yao itoke. Ndio ipo hivyo.
Hela ipo mfuko wa
Hatuna wasiwasi, ndio maana tukaambia nyinyi mnaonga, tukaambia sasa nyinyi, sisi tunaonga sawa, nyinyi hela zenu zinafanya kazi gani? Sio kusema tunaonga, sisi tupo tayari kujibu makauli zao, sisi tupo tayari. Mnavyotaka, mnavyosema nyinyi ndio hivyo hivyo. Tunaonga sawa, tunacheza mpira sawa, mbinu za nje ya uwanja sawa, vyovyote vile. Na tupo na mtu wetu hapa tawini, mwenye mwenyewe mzee wa Kilinge namjua. Mzee wa Kilinge anaongea popote, kazi yake anaifanya kiweredi popote pale. Kwa hiyo sisi tunacheza mechi zetu huku nje ya uwanja, sisi ndio kazi yetu. Kazi ya pili kushangilia ndani ya uwanja, tunaachia wachezaji.
Baada ya Young Africans kuingia katika lile jumba katika mchezo ule wa mwisho, maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli mitandaoni, wengine wakisema Young Africans mara ya kwanza waliweza kupewa faini kana kwamba lile jumba haliruhusiwi kutumika na mliweza kukiuka sheria na kanuni, lakini safari hii mkarudia tena, watu wanasema kana kwamba mnajifanya mpo juu ya sheria.
Ni narudia tena mwandishi, nimesemaje? Tumeingia kwenye jumba wakatupiga faini, tumewalipa hela yao ndani ya siku 2, pesa yao. Ila tumesemaje? Kutokana na maneno ya watu pamoja na viongozi wa Simba, baadhi yao viongozi wa Simba wanasema Yanga mechi zao wanatumia pesa. Na tumesemaje? Sisi tutavunja tena sheria ya kimichezo. Hii ni mechi ya mwisho, tupo tayari. Viongozi tuhitaji wajumuike katika swala lote la kulipa deni, tutalipa sisi wanachama tu, kwa sababu tumesema sisi tunahitaji matokeo, na right tungekuwa tujaingia katika ile jumba matokeo yetu yalikuwa hapo, kwa sababu Simba amekaa siku 3 uwanjani, Meja Isamuhyo Simba amekaa siku 3. Kwa hiyo sisi tumefanya lile jambo kwa kusudi ya kupata matokeo na kulichukua kombe kwa vishindo. Ndio maana tukasema wachezaji ingieni mule, chochote kitachotokea bodi ya ligi pamoja na TFF tutalipa sisi wanachama. Wachezaji tumewalazimisha sisi, tunaambia viongozi kaeni pembeni, ili swala tunasimamia sisi wanachama pamoja na mashabiki na wadau wa mpira Tanzania wanaopenda soka liende mbele zaidi. Kwa hiyo sisi tutalipa kima chochote tunachokihitaji bodi ya ligi.
Stephane Aziz Ki bado yuko nchini kwetu na tetesi inasemekana kuelekea dirisha kubwa pengine Young Africans wakamaliza biashara. Unahisi akirejea ndani ya klabu yenu ya Young Africans mnaweza kupata mafanikio?
Aziz Ki mchezaji bora ndani ya Afrika Mashariki na Kati, hakuna asijua. Hilo lipo wazi. Kwa hiyo Aziz Ki kwanza na uongozi wa Yanga, Aziz Ki washamaliza maongezi aina yote. Kilichobakia ni kitu kimoja tu. Mkurugenzi wa Yanga pamoja na baadhi ya viongozi wa Yanga waende katika klabu yake Aziz Ki wakamalizana naye, lakini Yanga na Aziz Ki washamalizana, wamekubaliana kila kitu. Mshahara, posho na pesa zake ambazo anazozihitaji yeye kama yeye. Kilichobakia Yanga kutumia kuchana mfuko wao, kuchana pochi lao, kuchana waleti lao, kupeleka kule anapocheza Aziz Ki. Lakini Aziz Ki mwenyewe kasema nahitaji nirudi tena Tanzania, niendeleze wimbi langu la michezo kama nilitoka nao mwanzo, nizidishe jitihada mara mbili mara mbili ya hapa. Kwa hiyo sisi tutamkaribisha Aziz Ki, uongozi wakienda kule akimaliza sasa Aziz Ki tunampokea, ila tu tunachokihitaji sisi mwalimu atakayekuja Yanga ajitahidi sana amwangalie yule mtoto, asiweze kumtumia sana akiwa anacheza pembeni. Yule mtoto sisi tunamhitaji acheze kati.
Nani? Allan Okello.
Allan Okello namba ya katikati inamfaa kutokana na umri wake bado mdogo, umbo lake bado dogo. Tukimchezesha pembeni huwa atapata tabu sana. Kwa sababu Allan Okello tofauti na Aziz Ki. Aziz Ki ni mwili wake ni mkubwa lakini anatumia miguu yote miwili. Allan Okello bado hajaweza kutumia mguu wake wa pili. Ila akicheza namba 10, ile namba 10 inamfaa sana Allan Okello. Kwa hiyo tunachokiomba mwalimu atakayekuja Yanga, naomba awatumie wote kwa pamoja, asitumie mmoja mmoja, ili aweze kumkochi vizuri na kumfundisha Allan Okello achezeje katika mechi gani. Hilo ndio tunalohitaji. Aziz Ki akija tunampokea, naamini Yanga na Aziz Ki wameshamalizana. Kilichobakia Yanga na timu wanaocheza Aziz Ki ndio kilichobaki hicho tu.
Yanga kimataifa.
Yanga kimataifa na tunaijenga Yanga. Tunashukuru uongozi wa Yanga baada ya kumaliza ligi wamesema tujiandae kwenda kwenye uchaguzi. Tunafanya uchaguzi wa matawi, tukimaliza tunaenda katika uchaguzi wetu mkuu. Ila mimi ninaomba, mimi kama mimi, ile nafasi ya urais wa Yanga sipendezewi na mtu yoyote akaenda akachukua fomu, sipendezewi. Mtu anayefanya vizuri Basi aishi milele hadi Mwenyezi Mungu atakaweza kumchukua. Tusimfanyie umagumashi wa aina yoyote. Mtu yoyote anafanya vizuri tumwache afanye kazi yake vizuri. Kazi ya mashabiki ni kupiga mayowe tu uwanjani kwa burudani ambayo tunaipata kupitia kwa viongozi wetu pamoja na wachezaji wetu na benchi la ufundi. Kwa hiyo engineer nimemkubali na nitaendelea kumkubali na ninahitaji aishi pale hadi Mwenyezi Mungu atakaposema wewe basi kuishi hapa na kutaka mimi. Hiyo ndio mwisho wa engineer, lakini sihitaji mtu yoyote amwekee vipinde vipinde. Kwa hili ndio waliona walifanya Engineer Hersi. Nampa big up sana mimi.
Aendelee kubaki
Aendelee kubakia. Atununi wana Yanga, atukondi wana Yanga. Naamini kila wiki unapokuja hapo unaona anabadilika. Sasa hivi shavu linakuja kutokana na matokeo wananipa Dar es Salaam Yanga Afrika. Yote haya kaanzisha Engineer Hersi. Kwa hiyo nasema Engineer Hersi nahitaji abakie. Fomu yake kama hela yake ipo mbali, atulie. Tawi la MB Machinjioni tutajichangisha sisi kwa pesa yetu, tutaenda kuchukua fomu, tutaenda kumrejeshea ili apate uongozi, atuongozee tena timu yetu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na vyeo vingine vitakuja tu kutoka huko barani Ulaya. Hiyo ndio ipo hivyo. Hatuna pressure. Vyeo kutoka barani Ulaya vitakuja kwa wingi, kwa wingi kutoka Afrika kwenda Ulaya vitakuja kwa wingi kutokana na uweredi wake Engineer Hersi anaonyesha katika soka la Afrika. Ulaya wanamhitaji akafanye kazi na hao wazungu hao. Wanasema huyu kijana ni mzuri, ana uweredi na mpira anautambua, wao wanamhitaji. Kwa hiyo kumhitaji kwao lazima apitie huko kwenye klabu, na hana klabu nyingine yenye kumpaisha zaidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Engineer bakia, na kuomba mimi kijana wako, huenda nikawa kaka yako, ila nakuomba ubakie kwa weredi wako wa kuisimamia klabu, kwa mafanikio unayotupa, mimi bado nakufurahikia wewe. Tuongoze timu yetu hadi tupate mafanikio kuliko haya tunapata sasa hivi. Nahitaji Simba tutawaachia endapo Mama Samia ataposema kuongoza nchi hii nafanya mapumziko, Simba nayo tutaachia. Lakini Mama Samia akiwa Ikulu, labda ili kombe abadilishe jina, likibakia na jina hili hili Simba watasahau. Tunasema na mwakani tena, na mwakani tena. Tunazungumza kwa akili, kwa maarifa na kwa maono yetu, mwakani tena Simba wapumzike.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana. La ubingwa siku ya Jumamosi mnaanzia hapa Dar es Salaam na baadaye mtaelekea kule Mwanza, kwamba mwakani tena. Hii kwa kweli unaizungumziaje?
Ni kweli kidogo kutokana na afisa habari mwenzangu yule wa klabu, mimi wa tawi, alichozungumza ipo sahihi, ila kama kuna uwezekano sisi wanachama tulikuwa ndani ya matawi kwa muda wote tulikuwa tunaomba paredi ya Yanga ingesitishwa siku ya Jumamosi, ingewezekana tuianze hata Jumatatu. Kwa sababu gani? Sisi tunahitaji furaha iongezeke baada ya kupata matokeo kutoka Pemba siku ya Jumamosi. Paredi ingefurahika sana. Tunatoka zetu unani Karume, tunakwenda Jangwani, tunaenda airport. Tunawaruhusu wachezaji waende na ile ndege, sisi tutatangulia kwenda kuwasubiri kule Mwanza. Tutakaa airport, tutawasubiri wachezaji, tutazunguka mitaa yote iliyokuwa ndani ya mkoa wa Mwanza na Musoma pia, kwa sababu Musoma nao wametukaribisha twende, tutakwenda na paredi yetu. Hivyo ndio hivyo, ila tulikuwa tunaomba viongozi kama wanatusikia na kama wananisikia mimi afisa habari wa tawi la MB Machinjioni, paredi waisogeze iwe Jumatatu au Jumanne ili tuwe pamoja katika paredi hiyo ndani ya mkoa wa Mwanza na mkoa wa Musoma.